Okay, wapenzi wa Mtatuzi TV, karibuni tena katika channel pendwa. Ni siku nyingine tena tunaendelea na kozi yetu ya Kiingereza. Jifunze Kiingereza kwa njia rahisi kabisa bila gharama yoyote, ni bando lako tu. Sasa kabla sijaenda mbali, kama wewe ni mgeni kwenye hii channel na bado hujasubscribe, basi hakikisha unabonyeza hilo neno lililoandikwa subscribe hapo chini. Kisha bonyeza alama ya kengele, kisha utachagua hilo neno lililoandikwa all. Basi hapo utakuwa unapata notification ya kila video mpya ambayo nitakuwa ninaiupload kwenye hii channel. Sasa leo tunaenda kuendelea na somo letu la tatu. Somo la tatu linahusu introducing yourself. Linahusu introducing yourself kwa maana ya kwamba kujitambulisha, maanake ujitambulishe wewe mwenyewe. Sasa kwenye lugha ya Kiingereza kuna mtu kujitambulisha, maanake kwamba kujitambulisha ili watu wakufahamu wewe ni nani, unatokea wapi, unaishi wapi na nini, vitu kama hivyo. Sasa tutaenda kuona tunajitambulisha kwa njia kama hii. Kwa hiyo introducing yourself, maana kujiintroduce ni kujitambulisha wewe mwenyewe. Yourself ni mimi mwenyewe au wewe mwenyewe, ni wewe mwenyewe. Sasa hapa tunaanza na utambulisho wetu, unaanza na neno hi. Hi, hi hii ni neno ambalo linatumiwa na wazungu kama kumweka mtu kuwa tayari kusikiliza. Umeona eh? Unaweza ukasema hi au ukasema hello. Ya yoyote hayana tatizo. Kiswahili chake ni kama kumweka mtu akusikilize, kumweka mtu makini, kumfanya mtu awe makini kukusikiliza. Sasa baada ya hapo akaanza hapa my name is, my name is manake jina langu ni. Baada ya hapo akasema I am 13 years old, nina miaka 13. Nilishasema unapokuwa unajifunza ni vizuri ukaandika, kuwa na daftari lako unaandika ili uweze kuwa unajisomea na kufanya mazoezi. Halafu akaendelea kwa kusema
صوت صفير البل.
Akaendelea kwa kusema I live with my parent at Temeke. I live with my parent at Temeke, manake ninaishi Temeke na wazazi wangu. Unaona? Unaona, I live with my parent at Temeke, manake ninaishi Temeke na wazazi wangu. Akaendelea kusema hapa I am the firstborn in my family. I am the firstborn in my family, kwa maana ya kwamba mimi ni mtoto wa kwanza kuzaliwa kwenye familia yangu. Mimi ni mtoto wa kwanza kuzaliwa kwenye familia yangu. Born maana yake ni kuzaliwa. Alafu akaendelea kwa kusema I have two sisters and one brothers. I have two sisters and one brothers, kwa maana ya kwamba nina dada wawili na kaka mmoja. Unaona? Alafu akaendelea kujitambulisha zaidi akasema hivi, my sisters name are Asha and Zainabu. Dada zangu majina yao ni Asha na Zainabu. Umeona? And my young brother's name is Omari, na jina na mdogo wangu wa kiume jina lake ni Omari. Ukisikia young brother maanake ni mdogo wake wa kiume au ni mdogo, ni ndugu wake, ni ndugu yake wa kiume ambaye ni mdogo. My young brother au my young sister. Ukisema young sister maanake ni dada yako, lakini huyo mdogo kwako. Umeona eh? Na ukisema young brother maanake ni mdogo wako wa kiume. Kwa hiyo wazungu wasema young brother au young sister. Kwa hiyo wasema and my young brother's name is Omari, na jina na mdogo wangu wa kiume jina lake ni Omari. Halafu akaendelea kusema hapa kwamba my mother's name is Nasra. Jina la mama yangu ni Nasra. Mama yake huyu mtu anayejitambulisha anaitwa Nasra. Alafu akaendelea hapa kusema kwamba and my father's name is Hamza, na baba yangu jina lake ni Hamza. Alafu hapa akaendelea kujitambulisha kwa kusema I am studying at Al-Hikma Secondary School. I am studying at Al-Hikma Secondary School, manake ninasoma shule ya sekondari Al-Hikma. Kumbe huyu ni mwanafunzi anasoma shule ya sekondari Al-Hikma. Alafu akaendelea kujitambulisha kwamba I am in form 3. I am in form 3.
Au unaweza ukasema I am studying form 3. Manake nipo kidato cha tatu, ndo ile I am in form 3. Na hiyo aliposema I am studying form 3, manake ninasoma kidato cha tatu. Kwa hiyo utaangalia wewe neno lipi unapenda kulitumia. Alafu akasema at school I like very much science and English subject. At school I like very much science and English subject. Shuleni ninapenda sana masomo ya sayansi na Kiingereza, maana yake hiyo. Alafu hapa akaendelea kusema during weekends I help my parents to do household activities. During weekends I help my parent to do household activities. Wakati wa siku za mapumziko, yani siku za mapumziko zile weekend, Jumamosi na Jumapili, ninawasaidia wazazi wangu shughuli za nyumbani. Such as cleaning the house environment, washing utensils and laundry, kama vile kusafisha mazingira ya nyumbani, kuosha vyombo na kufua. Hapa ni mazingira na sio mazingira, hapo ni mazingira, nilikosea kutype, hapo ni mazingira. Environment manake mazingira, kama vile kusafisha, such as manake ni kama vile, such as cleaning the house environment, kama vile kusafisha mazingira ya nyumbani, washing utensils, kuosha vyombo, and laundry, na kufua nguo. Akaendelea na kujitambulisha hapa, akasema when I finish studies I would like to be a doctor. Maanake asema pindi nitakapomaliza masomo ningependa kuwa daktari. Maanake yeye mwanafunzi akimaliza masomo anapenda kufanya kazi ya udaktari. Ndio akasema hapa when I finish studies I would like to be a doctor. Akaendelea kwa kusema I and my family are coming from Zanzibar, kwamba mimi na familia yangu tumetokea Unguja Zanzibar. I and my family are coming from Unguja Zanzibar. Mimi na familia yangu tumetokea Unguja Zanzibar. Kwa hiyo hawa ni watu wa Zanzibar ambao wametokea sehemu ya huko Unguja. Akasema hapa that is all I can tell you about myself. That is all I can tell you about myself. Hayo ndiyo yote ninayoweza kukwambia kuhusu mimi. Hayo ndiyo yote ninayoweza kukwambia kuhusu mimi. Maanake hapo anamaliza utambulisho wake kwa kusema kwamba hapo amemaliza kujitambulisha. Hayo yote ndo aliyoweza kututambulisha kuhusiana na yeye. Thank you very much. Asante sana. Asanteni sana. Thank you very much. Unaweza sema asante sana au asanteni sana. Have a nice day. Nawatakia siku njema. Goodbye. Kwa heri au kwaherini. Kwa hiyo hivyo ndivyo jinsi mtu unaweza ukajitambulisha kwenye lugha ya Kiingereza. Ni rahisi tu kwa kama utakuwa unaandika na kufanya mazoezi ya haya na kufuatilia maana ya neno moja baada ya jingine, basi utakuwa vizuri na utaweza kuyaelewa, na hata mtu atakapokuwa anazungumza, basi kuna baadhi ya vitu utaweza kumwelewa anachozungumza. Kwa hiyo ndo maana nikasema tunajifunza Kiingereza kwa njia rahisi. Njia yenyewe ndo kama hii, tunafundishana, unaona, unasikiliza na unajua maana yake kila neno. Hivyo mwisho wa siku utaweza kufahamu maneno mengi kwa lugha ya Kiingereza maana yake. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, na kama umependa hili somo basi usisahau kushare hii video kwa marafiki zako ili nao waweze kupata elimu hii. Asanteni sana.